Baada ya makuzi anapata kitu kinachoitwa hedhi. Baada ya hedhi, sawa, inakuja ha? Inakuja ha? Inakuja janaba, hiji nifasi. Nifasi utaipata wapi kabla ya janaba? Tumswalie Mtume. Kitu unachokipata baada ya hedhi kwa mujibu wa sheria unakuja kupata janaba, na janaba lile unalolipata sio la kuliokota. Janaba lile unalolipata baada ya wazazi wako kukukabidhi kwa mume. Ukitoka hapo, Mwenyezi Mungu amekujalia baada ya pale, siku ile ile ya nikahi unaweza ukapata kitu kitakachokusababishia nifasi. Tumeelewana wakina mama? Wakina mama tumeelewana eh? Sasa kinachojitokeza, vijana wengi au hata wanandoa wakina nani, hatukatazwi, lazima tuende na utaratibu, hata ukawa sijui umesuka nywele zako mpaka wapi huko, lakini tengeneza mazingira ya kuondokana aidha na janaba, sio unatembea nalo tu. Maanake umesuka nywele mpaka huko ulikosuka, asubuhi wakati umefika. Ndio maana nasema siku ya siku mimi nataka nikutane na wanawake tu, ili tuongee, tuelimishane. Siku ya siku tukutane na wanaume tu, mimi nitavaa hivi, tukutane na wanaume tuongee, si ndio? Eh? Kwa sababu tusipofundishana pande zote, nani ataelewa? Hakuna. Pamoja pamoja anaelewa. Mimi si msomi, lakini nasikia sikia. Katika kusikia sikia ndio maana nasema ninapokutana na wanawake niwape kitu ambacho nikitoka kuna jambo wamelipata. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Sasa haya yote unapata kwenye Irshadul Muslimina. Yote haya nayosema mimi nilisoma Irshadul Muslimina nikiwa na umri mdogo, kwa hiyo mpaka leo na yakumbuka. Hata Mwenyezi Mungu aliponifikisha umri wangu wa balehe, mimi nilitawadha. Baada ya kumaliza nikatawadha, kwa sababu najua wakati nasoma wala sijui kwamba mbele kuna nini, lakini baadaye kumbe ndo kile nilichofundishwa wakati ule. Lakini hapa wangapi wanajitoharisha baada ya hedhi? Wengi hawajitoharishi, kuwa mkweli kabisa, wengi hawajui, lakini hawajui kwa sababu ya nini? Ya ilmu. Ndio maana anasema mada hii ni mada pana, na hii zote haviwezi kuja. Kwa mfano tauhidi, sawa, kujua hiyo saratani, mwanamke kujitambua, kama hujawa na kitu gani? Elimu. Ndio maana nimeamua kusema katika eneo hilo tu, sawa. Hapa sina maana kwamba nimewazungumza akina baba au nimefanyaje. Ndio maana nimesema wote tuko tunategemeana. Ni kama mti na wewe. Ukikaa chini ya mti, mti unatoa ile na wanaita carbon dioxide. Sawa? Mti unatoa oxygen. Mimi natoa carbon dioxide. Nikikaa chini ya mti pale, mimi navuta ile hewa ya oxygen. Wakati wa mimi nikitoa hewa yangu ya carbon, mti unapokea na unaendelea na maisha. Ndivyo tunavyotegemeana sisi wanadamu na miti au na mimea. Hivyo ndivyo jinsi tunavyotegemeana. Kwa hiyo hata nikiumwa Sheikh Alhadi nikakwambia nipe glasi ya maji, useme hey, mimi mume wako, Mume wako nakupaje glasi ya maji we? Lakini wakati huo mimi kila kitu nakuangalia, basi nipeleke hospitali. Unaona kwamba ni wajibu wake, lakini lile tumbo lisingekuja sama na wewe. Kwa hiyo nisaidie, tusaidiane. Lakini mwingine hata kumwambia mwenzake nisaidie, anasema naogopa. Mwambie, usimwogope. Ukimwambia ukweli atakuelewa, usipomwambia ukweli hawezi kukuelewa. Sasa huko ni kujitambua, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi ni haki kwa hawa. Lakini hapo ukija kwenye wanawake, we basi kwa wanne aloweza ni kazi. Usikatae amri ya Mungu, usikatae pepo, ikubali pepo, ikubali pepo ya Allah. Lakini pamoja na kuoa wanne aloweza, tena anasema ni haki kuoa wanne aloweza. Sasa tuitafsiri hapo aloweza. Hapa nazungumza katika kujitambua. Wanawake wa Kiislamu, ikija mke wanne tabu tupu, lakini kuna ile aloweza. Maana yake kama unataka kuoa, basi nipe taarifa kwamba nataka kuoa, hata kama nitakataa, lakini si umenijuza. Lakini kujuzwa sijuzwi, hiki sifanyiwi. Na anapokuja wa pili kazi yake, ndio maana nataka kujitambua, sio kujitambua kwenye nini, tuna hili mjitambue. Umeelewa kina mama eh? Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini kwamba kila jambo liwalo lina idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, atuongoze, na ameshatujalia na ameshatuongoza kuhakikisha kwamba shughuli yetu inamalizika kwa usalama. Niwapongeze sana wana Kimara kwa kuandaa kongamano hili zuri na lenye manufaa kwetu na Waislamu wa eneo hili na wa Dar es Salaam na kote nchini. Tunakuomba wewe, Allah amesema niombeni nitawajibuni. Kwa hiyo tunakuomba wewe Mola wetu ili uzidi kutuongoza yale yote yaliyozungumzwa kwenye kongamano hili yaweze kuleta manufaa kwetu kama Waislamu na wananchi wote kwa ujumla wake. Tunakuomba Mola wetu utukubalie hayo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru waandaaji wa kongamano hili, kwanza kwa kunialika kuja nami kuhudhuria kongamano hili, pamoja na kwamba mada zote zilikuwa zimemalizika, lakini nilisema hata kama zimemalizika, jambo linalohusu Uislamu, jambo linalohusu Waislamu ni lazima niwepo. Nakushukuru sana Sheikh Alhadi, nawashukuruni sana waandaaji wa kongamano hili. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, mwenyekiti wa BAKWATA Taifa Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, shehe wetu wa wilaya na mashehe wote mliopo hapa, viongozi mliopo hapa, nirejee tena kumtambua vile vile shehe wetu wa mkoa. Narudia, ina sababu maalum, shehe wetu wa mkoa Sheikh Alhadi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, ninakutambua na ninakushukuru sana kwa mwaliko huu ambao umenialika kuja kukutana na wanawake wa Kiislamu katika wilaya yetu hii Ya Ubungo, wakina mama mliopo meza kuu, wakina mama wa Kiislamu mliopo mbele yangu mnaoniangalia, waandishi wa habari, vijana wetu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kutambua viongozi, naomba nirudie tena kuwapongeza kwa hadhara nzuri ambayo imefanyika na inaendelea kufanyika. Sambamba na hilo, niwapongeze kwa mada ambazo mada sio maada, mada. Kwenye hili watu wengi wanakosea, wanasema maada. Maada ni kitu chochote chenye uzito na kinachohitaji nafasi, hiyo inaitwa maada. Kwa mfano, hii hapa ni maada, hii hapa ni maada, hii hapa ni maada, hii hapa ni maada, hivi vitu hapa ni maada. Lakini mada ni jambo mahususi linalozungumzwa ili lilete manufaa kwa jamii inayohusika. Hiyo ndiyo mada. Sasa mada zilizozungumziwa hapa kuu ni mada nne. Mada ya kwanza ilikuwa inahusu kujitambua kwa mwanamke au wanawake wa Kiislamu. Mada ya pili ilikuwa ni suala zima la saratani au kansa. Mada ya tatu au mada ya tatu ilikuwa swala la tauhidi, na ile ya mwisho si kwa umuhimu, ambayo ndio ilitakiwa iwe ya kwanza, inahusiana na swala la elimu au ilmu. Sasa kwa muktadha huo, hizi mada ni muhimu sana kwa ustawi wetu ndani ya Uislamu na jamii nzima inayotuzunguka. Kala Allahu Taala, asema Mwenyezi Mungu mtukufu, summa ja'alnaka, kisha tumekujalia wewe Muhammad ala shariatin, katika njia minal amri ya dini, fatabiha, ifuate njia hiyo, wala tatabiha, wala usifuate ahawa alladhi, matamanio watu ambao la yalamuna, wasiojua. Inhum, hakika ya hao, lan yu'nu anka, hawakuondolei wewe, anka minallahi, adhabu ya Mungu, shay'an, chochote. Sasa haya huwezi kuyajua bila kuwa na kitu kinachoitwa ilmu. Ukiwa na ilmu ndipo utakapoweza kujua kupambanua mazuri na mabaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipompa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa na mashaka, sema mimi sijui kusoma. Kaambia manta hofu, utajua tu. Kitu cha kwanza kumshushia aya ni ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma. Na alipomwambia asome, hakumwambia asome ilmu ya dini pekee, alimwambia soma mpaka kona zote za dunia, akamwambia mpaka kule China au China, akaitafute nini? Elimu au ilmu. Takbir. Kwa nini alimwambia asome? Ukishasoma utajua haki na batil. Usiposoma hutoweza kujua haki yako ya msingi ni kitu gani.
Muhimu sana kwetu, na tusichukulie kwamba unajua mimi nimechelewa, mimi ni mzee, mimi na miaka sijui 45, mimi na miaka 50, nitasoma nini wakati yao? Sasa kama wewe mwenyewe hukusoma, utatoa mwongozo kwa wale unaowachunga? Hutoweza. Ndio maana nasema haya yaliyotolewa leo ni muhimu sana. Leo hii kumbuka, kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna rais, ni kwa mara ya kwanza tangia tupate uhuru tuna rais mwanamke, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na yule kama asingesoma, je, angeipata hii nafasi au angepata hii fursa? Sio amepata hii nafasi eti kwa sababu amependelewa. Hakuna upendeleo pale. Amesoma na biidhnillah akamwandikia siku moja utakuwa ni miongoni mwa watu utakayekuwa kinara wa kuwaongoza wengine. Leo hii Mama Samia Suluhu Hassan ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu ili awe rais bora kwenye nyanja yake, kwenye urais wake kwa kipindi hiki ambacho anatuongoza wa Tanzania. Na kuwa rais bora ni haya aliyoyafanya ndani ya siku 100. Leo hii kila ukifungua vyombo vya habari unaambiwa mazuri aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya siku 100. Kuna mtu anayepinga? Kuna mtu anayepinga? Hakuna anayepinga. Amefanya, siwezi sirudii na wala sitayarudia, isipokuwa munayasikia kila siku mkifungua vyombo vya habari yale mambo mazuri ambayo ameyafanya katika kipindi cha siku 100. Watu walifikiria Asante. Watu walifikiria hataweza kuyafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwanamke. Kwani mwanamke na mwanaume tunatofautiana maumbile? Maumbile tu ndio tunaotofautiana. Na katika kutofautiana huko, Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudio yake. Tungekuwa wanawake tungeongezeka ulimwenguni? Wangekuwa wanaume peke yao wangeongezeka ulimwenguni? Wasingeweza kuongezeka, na wala sisi tusingeweza kuongezeka kama wanawake. Kwa hiyo wanawake sisi ni watu tunaotegemeana. Mwanamume anamtegemea mwanamke na mwanamke anamtegemea mwanamume mwenzake. Niambie, mume asiyekuwa na mke ana raha? Na mwanamke asiyekuwa na mume ana raha? Sasa unaona jinsi tunavyotegemeana. Lakini hayo yote ni majaala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapo ndipo kunapokuja kujitambua. Kujitambua kwamba sisi sote tunategemeana. Sio tukifika nyumbani, wewe wote tumetoka safari moja, lakini unaonekana wewe mwanamke kwamba wewe ndio mtu wa kumhudumia mume tu. Sasa hii someni, mkishasoma mtajua haki zenu. Mwanaume akikupa ujauzito, Mwanaume anapokupa ujauzito, mnatarajia mtoto. Mtoto anapozaliwa, na kama haya anayosema nasema uongo, Sheikh Alhaji aniambie sio kweli. Mtoto anapozaliwa natakiwa ahudumiwe. Hata wewe unapomnyonyesha ziwa lako, baba anatakiwa akufanyie jambo. Sheikh Alhaji, uongo? Niambie shehe wa wilaya, uongo inasema? Wajibu wenyewe, sio mseme nyinyi. Haya tunayoyasema yapo kwenye kitabu ambacho ndio mwongozo wa Waislamu, hayapo? Anaitikia, anasema barabara. Tumeelewana eh? Lakini sasa wanawake wenzangu, msiposoma mtayajua? Mtayajua hayo? Ndio maana hii mada nikiamua kuisema mpaka kesho nitasema, mpaka hata siku 10 nitaishia kuisema hii. Kwa hiyo kusoma ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Leo hii, na kwa sababu hapa nimekutana na wanawake wengi, lazima niwaambie. Simeniita wenyewe, simeniita nije tuongee. Na Sheikh Alhaji akajua barabara tumuite Salma binti Rashid, mke wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Salma binti Rashid. Mwanamke, kitu cha kwanza baada ya makuzi anapata kitu kinachoitwa hedhi. Baada ya hedhi, sawa, inakuja inakuja janaba. Hiji nifasi. Nifasi utaipata wapi kabla ya janaba? Tumswalie Mtume. Kitu unachokipata baada ya hedhi kwa mujibu wa sheria unakuja kupata janaba. Na janaba lile unalolipata sio la kuliokota. Janaba lile unalolipata baada ya wazazi wako kukukabidhi kwa mume. Ukitoka hapo, Mwenyezi Mungu amekujalia baada ya pale, siku ile ile ya nikahi unaweza ukapata kitu kitakachokusababishia nifasi. Tumeelewana wakina mama? Wakina mama tumeelewana eh? Sasa kinachojitokeza, vijana wengi au hata wanandoa wakina nani, hatukatazwi, lazima tuende na utaratibu. Hata ukawa sijui umesuka nywele zako mpaka wapi huko, lakini tengeneza mazingira ya kuondokana aidha na janaba, sio unatembea nalo tu. Maanake umesuka nywele mpaka huko ulikosuka. Asubuhi wakati umefika. Ndio maana nasema siku ya siku mimi nataka nikutane na wanawake tu, ili tuongee, tuelimishane. Na siku ya siku tukutane na wanaume tu. Mimi nitavaa hivi, tukutane na wanaume tuongee, si ndio? Kwa sababu tusipofundishana pande zote, nani ataelewa? Hakuna. Pamoja pamoja anaelewa. Mimi si msomi, lakini nasikia sikia. Katika kusikia sikia ndio maana nasema ninapokutana na wanawake niwape kitu ambacho nikitoka kuna jambo wamelipata. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Sasa haya yote unapata kwenye Irshadul Muslimina. Yote haya nayosema mimi nilisoma Irshadul Muslimina nikiwa na umri mdogo, kwa hiyo mpaka leo na yakumbuka. Hata Mwenyezi Mungu aliponifikisha umri wangu wa balehe, mimi nilitawadha.
Nikatawadha kwa sababu najua wakati nasoma wala sijui kwamba mbele kuna nini, lakini baadaye kumbe ndo kile nilichofundishwa wakati ule. Lakini hapa wangapi wanajitoharisha baada ya hedhi? Wengi hawajitoharishi, kuwa mkweli kabisa, wengi hawajui, lakini hawajui kwa sababu ya nini? Ya ilmu. Ndio maana anasema mada hii ni mada pana, na hii zote haviwezi kuja. Kwa mfano tauhidi, sawa, kujua hiyo saratani, mwanamke kujitambua kama hujawa na kitu gani? Elimu. Ndio maana nimeamua kusema katika eneo hilo tu, sawa. Hapa sina maana kwamba nimewazungumza akina baba au nimefanyaje. Ndio maana nimesema wote tuko tunategemeana. Ni kama mti na wewe. Ukikaa chini ya mti, mti unatoa ile na wanaita carbon dioxide. Sawa? Mti unatoa oxygen. Mimi natoa carbon dioxide. Nikikaa chini ya mti pale, mimi navuta ile hewa ya oxygen. Wakati wa mimi nikitoa hewa yangu ya carbon, mti unapokea na unaendelea na maisha. Ndivyo tunavyotegemeana sisi wanadamu na miti au na mimea. Hivyo ndivyo jinsi tunavyotegemeana. Kwa hiyo hata nikiumwa Shelhadi nikakwambia nipe glasi ya maji, useme hey, mimi mume wako. Mume wako unakupaje glasi ya maji we? Lakini wakati huo mimi kila kitu nakuangalia, basi nipeleke hospitali. Unaona kwamba ni wajibu wake, lakini lile tumbo lisingekuja sama na wewe. Kwa hiyo nisaidie, tusaidiane. Lakini mwingine hata kumwambia mwenzake nisaidie, akasema naogopa. Mwambie, usimwogope. Ukimwambia ukweli atakuelewa, usipomwambia ukweli hawezi kukuelewa. Sasa huko ni kujitambua, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi ni haki kuoa hawa, lakini hapo ukija kwenye wanawake, we basi kwa wanne aloweza ni kazi. Usikatae amri ya Mungu, usikatae pepo, ikubali pepo, ikubali pepo ya Allah. Lakini pamoja na kuoa wanne aloweza, tena anasema ni haki kuoa wanne aloweza. Sasa tuitafsiri hapo aloweza. Hapa nazungumza katika kujitambua. Wanawake wa Kiislamu, ikija mke wanne tabu tupu, lakini kuna ile aloweza. Maana yake kama unataka kuoa, basi nipe taarifa kwamba nataka kuoa, hata kama nitakataa, lakini si umenijuza. Lakini kujuzwa si juzu, hiki sifanyiwi. Na anapokuja wa pili kazi yake, ndio maana nataka kujitambua, sio kujitambua kwenye nini, tuna hili mjitambue. Umeelewa kina mama eh? Kikubwa kwenye hili kujitambua, umepata taarifa. Kukataa ni kwa sababu ya nini? Ni ile hali ya kiubinadamu, wivu. Hivi kweli anakuja mwenzangu? Hapana. Lakini taarifa si amekupa. Sasa anapokuja yule mtu nani, mwari. Sasa akija mwari sasa, wewe wa zamani huna maana tena, jitambueni. Wewe zamani una haki yako ya msingi. Na vibaya hapa, naamini wengi hapa wana wake wenza. Ninaambia nataka mjitambue hivyo. Akishakuja mwari wa pili, basi kinachofuata mimi naondoka na kwenda kwetu. Kwenu wapi? Ha?
Mume wako ameoa mke wa pili, wewe unamwacha yeye na mwari, wewe unaenda kwenu wapi? Ha? Wapi? Kaa pale pale, na hatima ya kukaa pale ataondoka wa pili, wewe utabaki pale pale. Si mmetoa mada ya kujitambua? Sasa kuondoka kwako wewe hapo ina maana hujitambui. Ungekuwa unajitambua usingeondoka. Sasa hivi kuna sheria pana juu ya haki ya mwanamke. Utakaa, utatimbwa, utapigwa huko. Asubuhi nasema unajua nilianguka pale. Kuambia watu unaona aibu kwamba nilipigwa. Mimi nilipokuwa mke wa rais, lakini kabla ya mke wa rais, maisha yangu yote mimi nahangaika na watoto na wanawake na wanaume vile vile nahangaika nao pale inapobidi. Kwa hiyo nayajua haya yote ninayoyasema, sio siyajui, nayajua upande huu na nayajua kwenye Qur'an na hadithi zake. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. Mmechoka eh? Ngoja nimalize. Sasa lengo langu kubwa ilikuwa niwaeleze kuhusu ilmu, niwaeleze kuhusu kujitambua, kuhusu saratani. Saratani ni ugonjwa mkubwa na ni ugonjwa hatari.